Asante sana jamani, piga makofi na vigelegele sana. Inapendeza, ipendezi? Kwa heshima na taazima, natamani kamati ya maandalizi tuweke mlango wazi na tupande kwa karibu wachungaji wetu ndani ya ukumbi. Twende jamani, mdundo taratibu.
Jamani, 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 jamani. Wapi vigelegele? Piga makofi na vigelegele. I see. I see. Jamani, jamani, jamani. Ni raha sio raha? Inapendeza ipendeze. Yes, ni muda mzuri tu. Wapigaji tafadhali sana. Ni muda mzuri wa kuketisha kamati ya maandalizi pamoja na mwalimu wetu wa siku ya leo wa kwenda kuketi chini. Karibu sana kamati ya maandalizi, Mrs. and the Mrs. and the Mrs. I don't know what can I do. Karibu sana kuwaketisha chini. Jamani, jamani, hizo nyando zingine jamani, mabachela mpo. Jamani, piga makofi na vigelegele hata kidogo. Hata kidogo, hata kidogo. The police in action. I see. Très bien. Jamani, piga makofi na vigelegele.
Yes.
Asante sana, asante sana. Asante sana, asante sana jamani, piga makofi na vigelegele. Okay. Asante. Utaratibu ni kwamba natamani praise to Yes.
Yes. Kumsifu Mungu. Kwa dakika hizi tuweze kumsifu Mungu.
Tunamsifu Mungu kwa kuwa wema na kuwakaribisha wageni rasmi ndani ya ukumbi. Tafadhali sana kamati ya maandalizi, tuache mlango wazi kabisa. Yes. Asante sana. Tunakwenda kumsifu Mungu wetu.
Kama tukio mmoja tu wa simu na mambo mengine, tafadhali sana fuata utaratibu wa ukumbi. Praise tukae chini, na baada ya praise kukaa chini, tatamani kamati ya maandalizi, jamani, piga makofi na vigelegele. Yes, wamependeza, wajapendeza jamani, wamependeza sana. Natamani wageni rasmi pamoja na wagramu wetu, wageni wangu wa heshima, tukwende kuwaketisha chini tafadhali sana kwa pamoja. Hebu niandalie makofi na vigelegele tafadhali sana. Piga makofi na vigelegele. Zidisha makofi na vigelegele. Separate in action. Sawa. Acha wivu bwana, mwambie jirani acha wivu. Sasa jamani, jamani, jamani. Naishi hata hawezi kusema kweli. Piga makofi na vigelegele. DJ naomba muziki wa taratibu sana, muziki wa taratibu sana. Ça va. I see. Kumekucha. Mabachela mpo? Jamani, piga makofi na vigelegele. Mungu ni shefu, chifu. Wanapomaliza tu mwalimu wa siku ya leo atasimama. Yes. Jamani, piga makofi na vigelegele. Jamani, jamani, mbona mmenuna sana? Tabasamu basi. Piga makofi na vigelegele. Sasa. Jamani, jamani, imependeza. Boys. Asante sana, asante sana.
Yeah. Asante sana, karibu mwalimu wa siku, tunakupa dakika 10 tu. Piga makofi na vigelegele kwa mwalimu tafadhali sana.
Haleluya, haleluya.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe. Nimempenda ndugu ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu ahimidiwe sana. Twende kwa pamoja Mathayo sura yake ya pili mstari wa kwanza. Mathayo sura ya pili mstari wake wa kwanza hadi wa pili. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa? Naruka mstari wa 11. 11 inasema, wakaingia nyumbani wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Amen. Kwa anayefuata atasoma pia Methali 17 mstari wake ule wa 8. Haleluya. Neno letu la leo ni kutoa tunu, kutoa tunu, kutoa tunu. Mwambie mwenzio neno la leo ni kutoa tunu. Haleluya. Neno tunu linatokana na neno ambalo ni kutunuku. Kutunuku ni kutoa zawadi. Haleluya. Kutunuku ni kutoa zawadi. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu alipozaliwa, mamajusi kutoka mashariki walikuja wanaifuata nyota. Nyota, nyota ndo walifuata. Haleluya. Walikuja wanaifuata nyota. Kwa nini? Nyota ile ilikuwa na mng'ao tofauti na nyota walizozoea kuziona. Nataka mtu mmoja anielewe. Na mng'ao wa nyota ile ndio uliwafanya waifuate. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawakuifuata bure. Waliona ndani ya ile nyota kuna kitu. Mojawapo, walitambua yupo mtoto amezaliwa. Na kwa sababu yupo mtoto amezaliwa, ni lazima twende tukamuone huyo mtoto. Ila tambua, hawakuja bure, walileta na zawadi. Ndio maana nimesema somo letu la leo ni kutoa tunu. Mwambie mwenzio umeleta tunu. Muulize mwenzio, just ask your friend, umeleta tunu? Mbona mmenuna? Tumpigie Bwana Yesu makofi ya mingi. Pigie Bwana Yesu makofi ya mingi. Haleluya, haleluya. Katika ulimwengu wa roho, mtoto ni kipawa, mtoto ni zawadi, mtoto ni huduma, mtoto ni karama. Haleluya. Kwa hiyo alipozaliwa Yesu, tunamaanisha ni huduma imezaliwa mahali pale. Kwa hiyo walipokuja walijua tunaenda kumwangalia mtoto, na wenyewe walitoka mashariki. Ndio maana na wewe umetoka DE, umetoka VC, umetoka HE, umefuata nini? Umesikia nyota imekuvutia wewe, ndio maana imekuleta hapa. Yupo mtoto amezaliwa. Halo. Nimesema umeleta tunu kwa nini? Wamajusi walijua alipozaliwa mtoto hawaendagi bure mpaka nipeleke zawadi. Umeleta zawadi maana mtoto amezaliwa hapa. Mtoto wamajusi hawakuja wakati Yesu hajazaliwa. Naomba unielewe. Walikuja baada ya Yesu kufanya nini? Kuwa amezaliwa. Maana yake na sisi tumekuja baada ya hii hafla kuwa rasmi imeonekana, vipawa vinaonekana katika uimbaji. Kwa hiyo tunapokuja kuangalia uimbaji ni moja ya huduma, lazima tulete tunu, tulete tunu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana tunafundishaga sana tukisema kipawa kwenye ile Methali sura ya 17 mstari wake wa 8 inasema kipawa ni kama kitoo cha thamani machoni pake yeye aliye nacho. Tukisema kitoo tunamaanisha ni jiwe la thamani. Sasa maandiko yanaposema ni kama, sio uhalisia, ni kama. So jiwe la thamani, watu wanahitaji lile jiwe, wakiliuza wanapata vitu. Sababu dike, ukiwa na kipawa, ukiwa na karama, una kitu cha thamani. Niombe Nielewe, muulize mwenzio, unaelewa?
Unaelewa?
Kwa ukiwa na kipawa una kitu cha thamani, na ile thamani ya kile kitu, ndio maana watu kutoka mbali wanasema kuna nyota. Wanaposikia nyimbo zako zinawavutia, wanaifuata nyota. Wakija sehemu husika wanakuja kutoa. Ndio maana tumekusanyika hapa. Je, tumeleta tunu, tumeleta zawadi. Na wamajusi hawakuleta zawadi, ni zawadi, walileta zawadi ya thamani.
Yes.
Kwa hiyo zawadi uliyoileta leo iwe ni zawadi ya thamani kwa ajili ya maendeleo ya kazi ya Mungu.
Thamani.
Mungu atubariki. Amen.
Emepiga makofi na vigelegele. Asante sana, asante sana. Jamani, zidisha makofi kwa mwalimu wetu tafadhali sana. Asante sana. Kwa heshima na taazima natamani nimwandae mwenyekiti wa maandalizi kwa ajili ya kukaribisha wageni pamoja na kutambulisha kamati ya maandalizi.
Yesu libarikiwe sana.
Amena, amena.
Ndiyo, leo ni siku njema, siku nzuri ambayo tumekutanika kwa ajili ya kuja kutoa zawadi, aidha sadaka, kama alivyosema mhubiri wetu. Mnavyoviona na mnavyowaona hawa madada waliovalia vyeupe kwa vyeusi ni watu ambao wanatoka hapa kwa ajili ya kutusaidia, ya kuwaonyesha pia kazi ambayo kundi yetu, kwaya yetu pendwa sana kutoka kanisa la Uamsho la Makerubi, kumradhi, imewaandalia. Na hiyo kundi ambayo imewaandalia nyimbo hizi inaitwa Sauti ya Makerubi.
Asante sana.
Basi tumewaalika wageni mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti. Kwa ushirikiano na kanisa la Uamsho la Makerubi, Sepphoris imewaalika viongozi wa makanisa, kama wapo basi waweze kupunga mkono namna hii. Wasimame kidogo.
Asante, wasimame kidogo na wapige mkono. Viongozi wa makanisa wasimame kidogo.
Piga mikono kwa ajili ya viongozi wa makanisa.
Piga makofi sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Ubarikiwe baba. Makerubi pamoja na kamati ya maandalizi imewaalika mabibi na mabwana ambao tunaweza tukaona kule. Yeyote aliyealikwa, tofauti na mgeni rasmi, tofauti na mgeni maalum, tofauti na mwalimu, basi ajipongeze kwa kufanya hivi. Usipige makofi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Niongezee unifanyie hivi, fanya hivi. Hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Hizo ni ishara ambazo hatuwezi tukasahau. Sepphoris inadili na watu wenye mahitaji maalum. Na ndio maana mtaona hapa ni vidole tu, usishangae.
Asante sana.
Baada ya hapo tuna wageni wetu ambao kuna muda kabisa wataweza kusimama na watakuwa na maneno.
Asante sana.
Kwa hapo tuishi hapo tu.
Kwa heshima na taazima naomba mwalimu wa siku naye asimame apunge mkono tu.
Asante. Alikuwa na nafasi yake.
Mwalimu wa siku.
Karibu mwalimu wa siku. Bwana Yesu asifiwe sana.
Asante sana.
Asante na Mungu awabariki.
Samahani kwanza. Kwa heshima na taazima naomba wageni rasmi tusimame tupunge mkono kwa ukumbi. Wageni rasmi. Sasa
Bwana Yesu asifiwe.
kwa nafasi ya kipekee natamani wageni wageni maalum, watu wenye hela zao wasimame wapunge mkono kwa ukumbi tafadhali sana, kwa heshima na taazima.
Wageni mahali wenye pesa. Hawa ndio watu watakuja kujaza mfuko. Haleluya, haleluya, haleluya.
Mwisho kabisa natamani kamati ya maandalizi tupunge mkono na sisi. Yes, piga makofi na vigelegele. Asante sana.
Sepphoris. Asante.
Asante sana. Kwa heshima na taazima naomba mwaliko mwenzangu, mwambie jirani yako karibu kwenye ukumbi. Mwambie, mwambie, mwambie. Karibu kwenye ukumbi. Asante sana, asante sana, asante sana. Tunapomaliza swala kama na hilo ni kwamba natamani kamati ya maandalizi tuandae kwaya husika. Tuandae nini? Tuandae nini? Kwaya husika. Watakuja hapa kwa wimbo mmoja, na baada ya wimbo tunaendelea na matukio mengine, ila kabla hawajafika hapa natamani kwa heshima na taazima kanisa nzima tutasimama kwa dakika mbili Kwa ajili ya kumuenzi hayati mama yetu mchungaji wa hapa. Kwa heshima na taazima, naomba tusimame kabla ya kwaya ijaje. Kama unamheshimu Mungu pamoja na kumheshimu mama yetu wa hapa, naomba usimame, maana wote njia ni moja, lakini ametutangulia. Kwa dakika mbili tu, naomba uinamishe kichwa kwa dakika mbili tafadhali sana. Asante sana, piga makofi na vigelegele, piga makofi na vigelegele. Asante sana. Jamani, jamani, jamani. Wako serious, hawataki kutabasamu. Asante sana. Papa Besi sasa. Bendera za ya Besi, piga makofi na vigelegele. Jamani, siku hizi vijana ndio wanacheza kwenye gwita jamani. Haya, natamani utambulisho. Natamani utambulisho. Mimi simjui solist. Hata sijui. Natamani solist atupatie manjonjo basi. Yes. Wewe ndo Papa Solo eh? Wewe ndo Kapaya. Natamani Papa Rismere naye atupatie vitu na vitu. Jamani, piga makofi na vigelegele. Sho. Okay, ça va, ça va, ça va. Ya papi. Bendera za Mebesi. Piga makofi na vigelegele. Uone. Asante sana, asante sana. Natamani piga